Na kuongelesha tu. Hii si mimba.
Si mimba.
Aya, ehe.
Sasa venye nilichukuliwa Mater Hospital na mamangu nakaa South B. Nikaenda x-ray, wakaniambia hizo vitu haziwezi enda theater.
Asiesi enda tia.
Nahitaji maombi.
Usilie, utapona mama. Utapona. Ulianguka, ulikuwa unafanya kazi gani town?
Nakuaga huko.
Unakuanga oka. Sasa ukaanguka. Ukaangukia nini?
Nilianguka chini.
Chini tu hivyo. Na tumbo ikaanza kufura.
Nimeenda hosi wanasema ni ulcers, nimekunywa hizo madawa lakini hakuna.
Hadi sasa inafurisha tumbo mpaka miguu.
Aliniambia hivyo.
Walikufanyia skani kwa tumbo?
Nimefanyiwa Mater Hospital.
Mata. Wakasema hakuna kitu kwa tumbo.
Aliniambia hizo vitu zinaonekana siwezi enda theater.
Vitu nini?
Walisema siwezi enda theater hizo vitu.
Ni vitu gani waliona?
Picha venye inaonyeshana vitu zinakaa light kama tochi.
Vitu zinakaa kama tochi kwa tumbo. Yaani picha inaonyeshana kama kwa tumbo kuna tochi. Iko wapi picha? Yaani alianguka chini, wakienda scanning kwa tumbo wanaona ni tochi ziko kwa tumbo. Enyewe ni tochi. Baki inamulika. Ni tochi baki inamulika iko kwa tumbo. Ni vitu, ni tochi. Ni tochi iko kwa tumbo. Hii ni tochi iko kwa tumbo. Wewe unafikiria hii dunia ni mchezo? Ah. Sasa zilikuchacha hapo kwa zilikuchacha hapo kwa pesa.
Mimi sijui.
Eh?
Mimi sijui hiyo picha ilipigwa na daktari wa Mater Hospital ndiye aliniwekea kwa simu. Kaambia hizo vitu siwezi pelekwa theater. Nahitaji maombi.
Oh, huyo daktari wa Mata ndiye alikwambia hizi vitu haziwezi kupelekwa hospitali, zinahitaji maombi. Hebu simama. Simama tu usijali. Ndio zimekufunisha mpaka miguu. Sasa hiyo tumbo vile iko hivi sasa, kaa vizuri. Sasa hii tumbo vile iko hivi. Na nimefura mpaka miguu, nimekufunisha mpaka miguu.
Miguu nikikaa hivyo nakaa inafura.
Ukikaa inafura. Watu si wanafikiria uko na mimba?
Mimi sina mimba.
Lakini watu si wanafikiria uko na mimba?
Imeongelewa sana.
Na imefura hii side ama mpaka hii?
Sasa hii hata ni kidogo ilikuwa kubwa.
Na unakula?
Sasa nimeanza kukula hii wiki.
Leo hizo vitu zitatoka, utakuwa sawa.
Amen.
Hautoki hapa na hizo vitu. Hey, sikiza. Wanadamu wanaweza wakakuwekea kitu kwa tumbo. Tochi inawezaje kuingia kwa tumbo ya mtu? Tochi.
Wengine hizo vitu zenye alikuwa anauza, unajua ndio walimtupia.
Ulikuwa unauza nini?
Sanga matunda, juu karanga. Yaani ile kitu napata soko ili ndio naenda kuwekelea.
Nyumbani ni wapi?
Mimi nimetoka kwetu, nimezaliwa Murang'a lakini tumelelewa South B. Kuoleka nimeoleka Kericho.
Uko na mzee wako ama mliachana?
Mimi niko na bwanangu hadi wa leo hatujaiachana.
Makanga hupigwa vita na makanga. Conductor, oh, driver hupigwa vita na driver. Shida yenye imekuletea hiyo mambo yote, sitaji mtu mimi.
Ni mtu fulani mlikuwa mnang'ang'ania area fulani. Mlikuwa mnang'ang'ania area fulani. Unakumbuka?
Huku tu.
Lakini sijamtaja, mimi sijamtaja.
Ni ukweli hujamtaja lakini hapo nakaa.
Mlikuwa mnang'ang'ania hapo na ameamua uende kwa kaburi.
Shida katika jina la Yesu.
Na kwa nini mnang'ang'ania?
Si unajua sasa tuseme hii ni kanisa. Hii kanisa si unaona mahali imefika. Sasa si ploti ukinunua unanunua mnaacha farada 3 meters.
Yes.
Sasa ukiacha hivyo 3 meters hiyo farada uko na haja si ni yako.
Yeah, ni yako.
Si unaweza jenga sasa uimalize uangalie side nyingine.
Unaweza kuja huko usonge uangalie side yako.
Sasa nilikuwa najenga nyumba ya mawe kabla Uhuru aseme 30 meters. Ilikuwa 3 rooms. Huyu mtoto wangu wako form 3. Ikawa nimejenga room 3. Saa hiyo alikuwa nimempeleka alikuwa amepelekwa kutairi huko Kiambu. Sasa kabla arudi tukang'ang'ana kujenga. Tulimaliza kujenga na mtoto ikaisha kwanza. Wakakuja wakaingia na mtoto mwingine wa sister mzee. Wakaingia kwa hiyo nyumba. Hizi mbili tukaendelea kujenga pole pole. Ni wakati nilitoka hiyo kazi nilipata watu wamejaa wa nyumba 10. Anasema nimejenga farada, nimejenga kwake, nikauliza nyumba 10. Huku nimejenga hii farada si ni yangu. Kwa wenyewe ni wapi? Wakapima wakasema hakuna kwake nimejenga. Akaleta fitina, nyumba ikakatwa ikakuja hivi. Mwisho ikakuja ikaangushwa wakati Ruto alisema 30 meters.
We, dunia haikaangi mchezo. Naona hii dunia hii. Lakini mama utakaa salama. Mimi sitatacha mtu. Lakini kupona utapona, utakufa. Na wewe pia usone mdomo. Unakanga mkali bibi. Unatupanga maneno kama misale. Chwa, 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 chwa. Ukitoka hapa Mungu atakuponya, lakini upunguze mdomo. Wanawake, Bwana asifiwe. Saa zingine kama hujui kupigana vita vya kiroho, nyamaza. Kuna watu muinuliangi mdomo. Atanyamaza, lakini ukitoka hapo utaona moto. Leo utapona. Na vile vitu utaenda choo, utashangaa.
Amen.
Utaenda vitu vingi kwa choo na utakuwa salama na uokoke. Unaenda kanisa? Na uokoke. Maana walikuwa wanapanga kukupeleka kwa mganga, maana imeshindikana. Kuna advice ilikuwa inakuja, muende kwa mtu kwa mganga mahali, muende mutibiwe. Lakini Yesu ni Bwana, atakuponya tu saa hii.
Amen.
Utaombewa leo. Kesho ukikuja hapa, yule atiko hapa, utakuja umwangalie na yeye aongee aseme, usikie kile Yesu atakuwa amefanya.
Amen.
Na ndio maana yake nasema wale mko hapa, ni afadhali uende kanisa ambaye mchungaji amepewa macho ya kiroho, hata kama ni mbali, atakusaidia kabla haujaingia kwa simu. Shida yenye mko nayo, mnapenda dini sana kuliko Kristo Yesu. Mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani. Ungelikuwa hata kama huyo mtu wa Mungu ni mbali, mama angefika hivyo. Kama angelikuwa kwa mtu ambaye ana macho ya kiroho, angemwambia ni kubaya, ni kubaya. Lakini hata sasa atapona. Wale waliomuona watamuinua Kristo na watampenda Kristo na wataamini Kristo kupitia yeye.
Amen.
Kwa sababu hii mtu aponangi. Hii unasukumiwa hiyo, alafu wanaanza kusema maji imeanza kukua kwa tumbo. Waanze kusema utokolewa, waanze kuvutwa maji na mwisho unaua. Hiyo mtu anauawa, hiyo ni roho ya mauti. Ukisawekewa hiyo usurvivingi. Wakisakufuliza tumbo kama hivi, au survivingi, unamalizwa. Lakini Yesu atakuponya free.